Vijana ambao ni waathirika wa utapeli unaofanywa kupitia kampuni ya biashara ya mtandao Q-Net katika eneo la Mbezi Luis, Dar es Salaam wameanza kurejeshwa makwao kupitia operesheni maalum inayofanywa na Kamati ya Ulinzi na Usalama wa Serikali za Mitaa ikihusisha kuondolewa katika nyumba wanazoishi, kazi inayosimamiwa na Polisi Kata. Mwenyekiti wa mtaa wa Mbezi Luis, Haruna Sebarua, amesema vijana hao wengi wao wakitoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam wanapelekwa katika kituo cha mabasi ya Magufuli ili kusubiri utaratibu wa kupata nauli za kurejea makwao, na wale watakaokaidi watafikishwa mahakamani. Mwandishi wetu Ahimidiwe Olotu ameendelea kufuatilia sakata hilo.
Ni majira ya saa 11 asubuhi, huku baadhi ya vijana hao wakionyesha bado kuwa na imani kubwa na kutoa mamilioni kupitia taasisi ya Q-Net. Baadhi yao wanasema wapo tayari kurejea makwao ili kufanya shughuli nyingine.
Mimi nilianza kuandaa location kwa ajili ya biashara yangu nyingine tofauti na hapa. Bado sijaibuni kwa sasa, lakini nikipata frame ndo nitajua. Ila nilipanga kwamba nitauza hata matunda, haina shida.
Nipo kwenye mchakato wa kutafuta nauli, then nitawasiliana na wazazi wangu ili waweze kunitumia nauli ili niweze kurudi nyumbani Tabora.
Baadhi ya vijana wameendelea kuonekana kuwepo katika baadhi ya maeneo ya jiji la Dar es Salaam, eneo la Mbezi, ambapo miongoni mwao ni vijana hawa ambao operesheni ambayo inaendeshwa na serikali ya mtaa imebaini baadhi yao bado wako katika maeneo haya.
Kampuni inadhamini hadi CAF, Manchester City, na mimi nikaona kitu kizuri, maana siwezi nikasema kwamba kitu ambacho hakina manufaa mimi ni dili nacho.
Nasema naifanya Q-Net mpaka maisha yangu yote, mahali popote pale ninafanya business home.
Kutokana na wimbi la vijana hao kuingia katika biashara hiyo, Azam News imeshuhudia operesheni hiyo, huku mwenyekiti wa mtaa huo akitoa mwelekeo.
Mimi walikuwa tu wananificha, wanasema kwamba sisi tunaendelea na hizi biashara, lakini hatujui kama biashara gani wanafanya, sielewi. Wanaona tu wanajia, wanaongezeka, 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 sio chini ya watu 60 50.
Hawa ni Watanzania wenzetu, lakini tumewatoa mara ya kwanza kutokana na biashara hii wanayofanya si biashara halali. Si biashara halali kwa sababu muasisi wake kwanza hatujui, tunaambiwa si yuko Malaysia, si yuko wapi. Kwa hiyo tumeona tuendeleze hiyo operation ya kuwatoa hawa, na hii ni mara ya tatu. Tunawapeleka pale polisi hapo Magufuli Bus Terminal kwa ajili ya kupelekwa mahakamani.
Katika kulipatia ufumbuzi swala hilo, mkuu wa wilaya ya Ubungo amewataka wenyeviti wa serikali za mitaa kuwachukulia hatua wamiliki wa nyumba wanaoendelea kuwahifadhi vijana hao.
Swala la Q-Net, Kamati ya Ulinzi na Usalama ilishatoa mwongozo kwamba biashara hii kwa hapa kwetu inazo changamoto ambazo hazina majibu. Tunashindwa sasa kutofautisha kwenye hizo nyumba, hawa ni panyarodi, ni wahamiaji haramu, ni vibaka, ni nani, hatujui. Dawa ni kuondoa wote. Sasa bado kuna wenye viti mnajishauri. Narudia, mchelea mwana kulia kulia mwenyewe.
Wengi wa vijana hao wanalalamikia ukosefu wa ajira, hali ambayo inawalazimu kutafuta njia rahisi za kujinasua katika ukata walionao, huku wadau wakishauri serikali kumulika namna ya kuwasaidia zaidi. Ahimidiwe Olotu, Azam News, Dar es Salaam.